Najua hakuna kitu ambacho nilikikosa kwako. Nilipata kila kitu, lakini nilikosa mapenzi ya dhati. Yaani moyo wangu ulikuwa hauenjoy kwako. Ukweli ndio huo.
Moyo, moyo wangu, moyo, moyo, moyo wangu, moyo, mapenzi yanatesa.
Baby, najua utashangaa leo kuona nimekuja na mgeni. Huyu anaitwa Nancy, ni rafiki yangu. Nancy, huyu ndio ubavu wangu wa kushoto, anaitwa Mbwela.
Shemeji, nashukuru sana kukufahamu. Karibu sana.
Aya, asante.
Babe, naomba niende toilet mara moja.
Oh, sawa, haina shida. Ah, samahani shemeji, unajua huyu rafiki yako sina muda naye mwingi katika mahusiano yetu. Sasa kuna baadhi ya vitu nahitaji nivijue kupitia yeye. Lakini sasa inakuwa ni ngumu sana kumjua mtu kwa kipindi kifupi, unajua eh? Lakini kwa sababu yule ni rafiki yako, mi naamini wewe utakuwa unamjua vizuri sana, so nataka kumjua kupitia wewe pia.
Sawa, lakini bora ungekaa tu ungemchunguza wewe mwenyewe ili upate uhakika wewe mwenyewe.
Unajua nini? Hapa tusiongee sana, nataka tubadilishane namba hapa. Hebu weka namba zako, alafu mimi nitakutafuta kwa wakati wangu, sawa?
Sawa.
Yeah, sawa, hapo vizuri sana. Sasa mimi nitakutafuta kwa muda wangu,
Sawa.
alafu nitakutafuta tukutane sehemu tuongee zaidi, ili unipe information ya rafiki yako, kwa sababu unajua sisi vijana tunapokuwa tunahitaji kutengeneza maisha, tunahitaji tupate mwanamke sahihi, sawa?
Narudi.
Poleni. Vipi baby, Mbweleke?
Hamna, nilikuwa na shemeji yangu hapa tunapiga stori mbili tatu hivi, kila kitu kiko sawa.
Moyo, moyo wangu, moyo, moyo, moyo wangu, moyo,
Wewe umenigomea kula, si ndio?
Yaani dia, nilivyotoka kwa nyumbani nimeshiba, ningewapo na njaa ningekula.
Ila nikwambie kitu, unajua siku hizi kila nikikaa mawazo yangu yanakuja kwako sana, yaani nakufikiria kila wakati. Kuna vitu navitafakari sana kwako. Unajua rafiki yako ananipa kila kitu, lakini kuna vitu navikosa kwake. Nakosa kama uhuru, kwa sababu yeye kama ananiendesha. Unajua mwanamke anapokuwa na kitu alafu mwanaume hana kitu, unakuwa kama mtumwa mwanaume. Natamani uwe.
moyo, moyo wangu, moyo, moyo, moyo wangu, moyo, mapenzi yanatesa moyo.
Nancy, kumbe siku ile nilifanya makosa kukutambulisha kwa mpenzi wangu. Mbwela, asante sana kwa hiki ulichonifanyia. Sikutegemea na wala sikuzani kama ipo siku unaweza kunilipa kwa hiki. Kitu gani nilichokosa kukupa mimi Mbwela? Mbona nilikupa pesa, mali na moyo wangu, kila kitu. Leo unanifanyia hivi, unanifanya nipitie maumivu haya.
Najua hakuna kitu ambacho nilikikosa kwako. Nilipata kila kitu, lakini nilikosa mapenzi ya dhati.
Yaani moyo wangu ulikuwa hauenjoy kwako. Ukweli ndio huo. Najua itakuumiza sana kwa sababu siku zote ukweli ni mchungu, na ni bora mtu akwambie ukweli mchungu kuliko kukwambia uongo mtamu. Hutakiwi kumlaumu Nancy hata siku moja, na hutakiwi kumwekea kinyongo wala chuki. Nancy ni rafiki yako, ila mimi ni mpenzi wangu tu, kwa sababu mimi nilimtongoza. Nilichukua namba zake nikamtafuta na nikamtongoza, kama wewe ulivyonitafuta mimi na kunitongoza na ukakubali kuishi na mimi katika kila hali. Basi kama uko tayari nibaki kuwa na wewe, lakini pia na Nancy abaki kuwa na mimi.
Moyo, moyo wangu, moyo, moyo, moyo wangu, moyo, mapenzi yanatesa moyo, moyo, moyo wangu, moyo. Mola kanipa utahiri, ila mapenzi kitendawili, kila ninayependa nitendi,
Pole sana. Kweli binadamu wabaya, lakini yule si rafiki yako?
Asante sana kwa kunisababishia maumivu.
Nilipokuona tu nilijua kuwa haya yote yatatokea, kwa sababu siku zote mimi nina mashaka na wewe. Shika hii pesa. Najua hakuna binadamu ambaye anaweza kakataa pesa. Hii inadhihirisha kuwa pesa ina nguvu kuliko kitu chochote kile duniani. Lakini katika mahusiano moyo una nguvu kuliko hata pesa. Kikawaida hichi ambacho ulichokifanya, yani inamaanisha huo umbea ambao umeufanya wewe, si aghlabu kwa mtoto wa kiume kufanya, bali jinsia ya kike ndio ambayo inaweza ikafanya hicho kitu. Sasa basi, nimekupa hiyo pesa, nenda kanunue dera.
anitaki naonewa mimi. Moyo, moyo wangu, moyo, moyo, moyo wangu, moyo, mapenzi yanautesa moyo,
Kwa hiyo unaona hii ni njia sahihi ya wewe kutafuta mahusiano bora, dadangu.
Wewe acha tu ndugu yangu, nafanya haya yote kwa sababu natafuta mahusiano yaliokuwa sahihi.
Mi sioni kama hii itakuwa ni njia sahihi ya wewe kutafuta mwanaume bora, dadangu.
Usijali mama, jaribu kupita njia tofauti tofauti. Nataka nijaribu na hii kwanza, na imani sitoferi. Haujui mama, haujui. Na kuhusu mimi usiwazi sana wala usijali sana, we niangalie tu mwisho wangu utakuwaje, sawa? Na ukifika nyumbani usisahau, kabla hujafika nyumbani ufike pale supermarket, kusanya kila kitu, maepo maepo, kila kitu, nenda na nyumbani, sawa?
Mi nimekuelewa, ila vipi kuhusu nyumbani pale? Waniachaje mimi?
Hakuna tatizo, mahitaji yote pale nishakuachia, na kama kuna kitu chochote kile kinachotakiwa utanipigia simu.
Basi sawa, mimi nakutakia safari njema.
Mama, alafu utanipigia pasi basi nguo zile zile utanipigia za pichi zile, utanipigia pasi, kesho nitaenda nazo kazini.
Sawa.
Usijali, inaonekanaje kama wa mtaani?
Sijakuzoea hivyo, kwa siwezi kutoa komenti yoyote. Kwa heri.
moyo wangu, moyo, moyo, moyo wangu, moyo, Mapenzi yanautesa moyo, moyo, moyo wangu, moyo naonewa mimi, naonewa moyo.
Mambo vipi?
Shwari mzima?
Safi, kwema eh?
Wema.
Na tumekutana tena kwa mara nyingine.
Kwa kweli ni kweli.
Na unajua toka tulivyoonana siku ile sikutegemea kama nitakuona tena eh? Lakini nashukuru sana. Hivi unaitwa nani?
Mi naitwa Asma.
Asma.
Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Tino.
Oh. Jina lako zuri.
Asante sana. Sasa Asma, unajua tunaonana tu hii mara ya pili. Sasa kwani unaishi wapi?
Ah, mimi huku ni mgeni. Nimetokea mkoani huko, nimekuja kujitafutia viriziki tu. Nenda sehemu natafuta kibarua cha mama ntilie, sambaza vyakula, karimu watu, riziki napata.
Okay. Umefikia mtaa gani?
Aha. Ninapokea nipo tu, kuna sehemu nimefikia. Kwa mtaa bado sijaukariri kusema kweli. Ila nikiukariri siku nyingine nikikuona nitakwambia.
Basi nashukuru sana, lakini pia ningependa nikukaribishe kwangu pia kama hautojali.
Basi haya, haina shida.
Basi karibu sana, tutawasiliana siku nyingine tukikutana.
Basi haya.
Haya, asante.
Pendani tendi ninemtaka nitaki naonewa mimi. Moyo, moyo wangu, moyo, moyo, moyo wangu, moyo, mapenzi yanautesa moyo, moyo, moyo wangu, moyo naonewa.
Ah, Asma, vipi? Mbona uko hapa?
Najisikia vibaya sana, sikia kizunguzungu, kichwa kinaniuma,
Pole sana. Na umepata dawa? Chakula?
hata kula bado.
Umeenda hospitali? Basi sawa, mimi nahisi nikupe msaada, twende hivi tukapata msaada mkubwa zaidi. Pole.
Pendani tendi ninemtaka nitaki naonewa mimi. Moyo.
Sasa hapa mama, unaweza ukarudi. Acha niende kwanza huko, maana leo nimejiandaa kila kitu, nataka nikamwambie kila kitu.
Kwa hiyo una uhakika kwamba utachoenda kumwambia atakuelewa?
Acha nielewe, mimi si wa kike bwana, nitajua nianze vipi, kwa kuwa nimeipanga siku ya leo nifunguke na kila kitu.
Mimi sina cha kuongea kwa sababu maamuzi ni yako na mwenye maamuzi ni wewe. Mimi nitasema nini tena hapo? Boss ndio ushasema hivyo.
Sawa au lakini si fresh ya?
Ukifika kule majibu yatapatikana hapo hapo kwa jinsi ulivyoona damshi leo bosi wangu. Si haba, hajawahi kuona hivyo na imani.
Sawa, acha nikajaribu. Unajua mimi dadamu kukaa na makando kando mimi siwezi, yaani amna, mimi napenda kuwa msafi muda wote.
Ila ukafanye kweli huko nakoenda usirudi.
Sawa, na wewe fanya kama jana. Usisahau, alafu umesikia? Haya.
Unajua wewe ndio mwanamke ninayekupenda kuliko wanawake wote, na nipo tayari kwa chochote, nipo tayari kufa kwa sababu yako, na sitokubali kukupoteza. Niamini ninachokuambia.
Moyo, moyo wangu, moyo, moyo, moyo wangu, moyo, mapenzi yanatesa moyo, moyo, moyo wangu, moyo. Mola kanipa utahiri, ila mapenzi kitendawili, kila